Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la fiqhi ya Ramadhani juu ya namna ya kuifahamu saumu ilivyo ili tuzitekeleze hizi ibada zetu kwa uhakika na ili yathibiti malipo yake. Tunakusihi ndugu mtazamaji kufuatana na sisi kwenye darasa zetu hizi hatua kwa hatua, mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwamba ufahamu wako utasogea mbele. Na leo hii tunaondokea kwenye saumul maridhi, ndiyo mlango wetu wa leo, funga ya mtu aliyekuwa ni mgonjwa. Huenda we mwenyewe ukawa ni mgonjwa hivi sasa, au ukaja ukawa ni mgonjwa wakati wa baadaye, au ikawa unamuuguza mtu, basi utapata uelewa mzuri juu ya hilo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Saumul maridhi, funga ya mtu mgonjwa. Sini suali, mal maradhu alladhi, ni yepi maradhi ambayo yubihu alfitra, yanahalalisha kula mchana, liswaimi, kwa mfungaji. Mal maradhu alladhi, ni yepi maradhi ambayo yubihu alfitra, yanahalalisha kula mchana, liswaimi, kwa mfungaji. Jim, jawabu, huwa almaradhu shadidu, hayo ni maradhi makali, hayo ni maradhi makali, alladhi, ambayo yazidu biswaumi, yataongezeka kwa sababu ya kufunga, au yukhsha, au itaogopewa, tabatuu burihi, kuchelewa kupoa kwake. Umefahamiana eh? Maradhi ambayo yanahalalisha kula mchana mfungaji, huwa almaradhu shadidu, hayo ni maradhi makali au magumu, alladhi, ambayo yazidu bisaumi, yataongezeka kwa sababu ya funga, au yukhsha, au itaogopewa tabatuu burihi, kuchelewa kupoa kwake. Amma almaradhu alyasiru, ama maradhi mepesi, alladhi, ambayo la yalhaqu bihi mashaqqatun, hayampi yeye, la yalhaqu bihi mashaqqatun dhahiratun, haya alladhi, ambayo la yalhaqu bihi, hayamfikii yeye, mashaqqatun dhahiratun, tabu kubwa, yani haimpati kwa maradhi hayo tabu kubwa. La yalhaqu bihi, haimpati kwa sababu ya maradhi hayo, mashaqqatun dhahiratun, tabu kubwa, kasuali, kama kikohozi kasuali, kama kikohozi, ana maradhi ya kukohoa tu, wasudai, na kuumwa na kichwa, wazukami lyasiri, na mafua kidogo. Fala yajuzu lfitru bisababihi, haijuzu kula mchana kwa sababu ya maradhi kama hayo, bali maradhi anayoruhusiwa kula mchana ni yale ambayo pasina kutumia dawa yana guarantee ataendelea kuumia, au inaogopewa kuchelewa kupoa kwake. Mimi mwaka mmoja nilikuwa niko darasani mwezi wa Ramadhani, Saa 11 ikabidi ukatishe darasa. Kuna sehemu inaniuma kweli kweli hapa, kama nipakamate tu yale maradhi niyatoe. Nikafunga darasa nikaelekea nyumbani. Pofika nyumbani naumwa kweli kweli, nakurubia kusimamia kichwa, lakini ikawa ni saa karibuni 12 kiasi kasorobo, nikashindwa, nikaambia nipeni diklofeniki 2. Tumefahamiana eh? Maumivu yanakata na adhana tayari. Nilikuwa mzembe, nimeshindwa. Nishashindwa kustahimili, lakini najua lipo karibu, lakini na kujidhulumu hakutakiwi. Kabidi nifungue, zikafanya kazi ndani ya robo saa, maumivu yakakata, lakini najua limenini. Nishashindwa, sina vya kufanya, sababu hapatoki, pananiuma kweli kweli hapa sehemu. Nikapasugua kweli kweli, hapakubali. Kwa hiyo hili swali ni jepesi, naweza kuuliza mimi naumwa sijui hivi sijui nifunge au usijidhuru. Tumefahamiana eh? Ikiwa unaweza kustahimili tu mafua, huna nafasi, hata ukiswali basi ukisujudi mtihani, kichwa kinaumauma tu kidogo wastani, unakohoa sana tu, unakohoa wala sio sana kiasi hicho, basi jitahidi. Tumefahamiana eh? Haijuzu kufungua kwa sababu hiyo. Sini suali, ma hukumu almaridhi, ni ipi hukumu ya mgonjwa alladhi, ambaye yurja buruhu, inatarajiwa kupoa kwake. Ni ipi hukumu ya mgonjwa ambaye inatarajiwa kunini? Kupoa kwake. Kwamba nyinyi wauguzi mnamwona kiwiliwili chake kidogo kakwama tu, lakini bado kimejitoza. Tumefahamiana eh? Hajapatwa na maradhi ya sukari. Maradhi ya sukari kupoa iwe hayapo, mapana na marefu ukaenda, si aghlabu. Tumefahamiana? Au vidonda vya tumbo tena ukawa unakula kila ukitakacho, unafanya kazi ya maguvu, au maradhi mengine mengine yako mengi tu, pengine presha ya kushuka au hupanda sana, vitu kama hivyo, ishakuota kabisa yale maradhi. Nipi hukumu ya maradhi ambayo yanategemewa kupoa kwake, yani yaliyo kinyume na maradhi hayo? Tumefahamiana eh? Ni maradhi ya kawaida tu, hajapata dawa muwafaka. Jim, jawabu: almaridhu alladhi, mgonjwa ambaye yurja buruhu, inatarajiwa kupoa kwake, yuntadharu shifau, itasubiriwa hadi kupoa. Tumefahamiana eh? Itasubiriwa kupona kwake. Thumma yakdhi, kisha atakujalipa ile funga. Wala yujziuhu lit'amu, wala haijuzu kutoa nini, fidia ya chakula. Tutaulizwa masuala haya, muulize yule muuguzi, kwa hali mnavyoona ina matumaini? Asema kwa alivyo kiwiliwili hajadhoofika sana na hivi hivi, basi mwambieni kwanza na atumie dawa, asitoe fidia ndani ya Ramadhani kwanza. Sini suali, ma hukumu lmaridhi, ni ipi hukumu ya mtu mgonjwa maradha muzmina, maradhi ya muda mrefu kama hayo tuliyoyataja ya sukari, sasa presha, vidonda vya tumbo, maradhi ya figo na mengine. Ma hukumu lmaridhi, ni ipi hukumu ya mtu mgonjwa maradha muzmina, maradhi ya muda mrefu, la yurja buruhu, yasiyotarajiwa kupoa kwake, kwamba hayapoi yakawa hayapo athari zake. Unapoa alhamdulillah, kupata nafasi na shughuli zako, lakini yapo yapo, dawa mfukoni hayo. Tumefahamiana eh? Dawa nini mfukoni? Kila wakati unakwenda kumwangalia mtu huyo ana vikopo vya dawa. Jim, jawabu: Almaridhu maradhan muzmina, mgonjwa mwenye maradhi ya muda mrefu, la yurja buruhu, yasiyotarajiwa kupoa kwake. Wakadha, na vile vile alkabiru, mtu mzima, yani mkubwa wa miaka Alajizu, mwenye kushindwa na kufunga, yutimu, hutoa chakula huu ndani ya mwezi wa Ramadhani, an kulli yaumin, kwa kila siku, miskina, kumpa maskini, muddun kibaba kimoja, min qutil baladi, katika chakula cha mji ule. Tumeona hilo jibu. Yule ambaye maradhi yake ni ya muda mrefu na mtu mzima sana asiyeweza kufunga, huyu ndani ya Ramadhani hutolewa au hutoa, inategemea pengine anacho kibaba kimoja kwa kila siku kumpa nani? Maskini. Yule inayetarajiwa kupoa yule husubirishwa. Tumefahamiana eh? Je, kaja kafa ghafla, halipiwi wala hatolewi nini fidia, sababu ndo hakuweza. Anayetolewa fidia yule ambaye kaweza kapata muda wa kulipa siku moja moja, akadharau, akaja akafa, huyu ndo ana deni. Yule ambaye maradhi yamemchukua full, tumefahamiana, huyu hana deni, hakuweza. Na hapa watu wengi weshakosea huko nyuma, anafungiwa mtu tena wanagawana siku, tumefahamiana eh? Mtu ambaye haikuwa lazima kumfungia wala kumtolea fidia. Anayetolewa fidia kapoa, angeweza kufunga mwezi siku moja au mbili akapuuza, huyu akifa ndo ana nini? Ana deni. Tumefahamiana eh? Sini suali, ma hukumu, nipi hukumu man maridha, ya mtu atakayeumwa, thumma shufia, kisha akapona, akaponyeshwa, yani thumma shufia, kisha akapona, hali yake ikawa afadhali, watamakkana min alqadai, na akaweza kulipa, falam yakdhi, na hakulipa, hata mata, hata akafa, hukumu yake ni nini? Si ni suali. Tunarudi tena suali, ma hukumu, nipi hukumu man maridha, ya mtu aliyeumwa, thumma shufia, kisha akapona, yani akapoa, watamakkana min alqadai, na ikawezekana kulipa, falam yaqdi, hakulipa, hata mata, mpaka akafanya nini? Akafa, mpaka akafa, hukumu yake ni nini? Jim, jawabu, man maridha, mtu aliyeumwa, thumma shufia, kisha akapona, akaponyeshwa, watamakkana min alqadai, na ikawezekana kulipa, falam yaqdi, na hakulipa, hata mata, mpaka akafa. Maliona hilo? Ukhrija min malihi, hutolewa sehemu ya mali yake, taamun, chakula, miskini, cha kumpa maskini, an kulli yaumin, kwa kila siku, kile kibaba ambacho tushakitaja. Wa in raghiba ahadu aqaribihi, na atakapopenda. Raghiba huwa inafuatana na fi au an. Ikija fi na maana ya kupenda, ikija an kwa maana ya kuchukia. Kwa hiyo ikiwa haijatajwa ile fi au an, huwa pana takdiri. Kwa hiyo takdiri yetu hapa ya fi, tumefahamiana. Raghiba takdiri yetu ni ya nini? Fi. Wa irraghiba ahadun, na atakapopenda mtu ahadu aqaribihi, mmoja ya karabu zake, an yasuma anhu, kumfungia yeye, fayasihu dhalika, inasihi kufanya hivyo. Ina maana pana kauli ngapi hapa? Mbili. Kauli ya mwanzo ni ya mwanzo, tumefahamiana Kutolewa nini? Fidia ya chakula. Je, akiona mfungie, pia hadithi zipo, lakini kauli ya mwanzo yenye nguvu ni nini?
Fidia. Kwa hiyo wale wote ambao wamewafungia maiti kwa utaratibu usiokuwa huo hawakufanya kitu sahihi, huku hayajatokea. Ndio ufahamu waliokuwa nao watu wengi. Hata mimi nilipokuwa mdogo, kuna mtu mmoja kaja kaniuliza, nikaambia maiti wenu hapasi kufanyiwa lolote. Akastaajabu sana kwamba huko nyuma huko ilikuwa ndio tabia yenyewe. Shedenge unasema kwamba kwa kuwa kafa kuna siku hakuwahi kufunga afungiwe pasina kutofautisha. Yule ambaye yamemchukua maradhi kafunga kidogo hakuwahi ndo hakuweza, kwani mmoja katika sharti za funga si al-itaka, yani al-kudra, kuweza. Sasa hakuweza si kuleta dhiki katika dini, na Mungu anasema wama jaala alaikum fi dini min harajin, na hatujawafanyeni nyinyi katika dini hii uzito wote. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.